Wape, wape, wape. Aya, mwacha nafanya yake, mwache, mwacha nafanya yake, mwache. Aya, wape, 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 hapa, wape, wape.
Mke wangu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Asante mume wangu.
Umeona hii nyumba hii? Yaani una uhuru ya kila sehemu. Lakini mimi nimepanga chumba hichi kimoja tu ambacho ni hichi. Sawa sawa.
Asante mume wangu.
Ila kabla hujaingia humu ndani, mke wangu, kwa sisi watu wa pwani huwaga tuna maneno ya kuambia wake zetu. Sawa sawa. Mke wangu, hii ni Dar es Salaam na sio Zanzibar kule nilikokuoa. Na huu mtaa unaitwa mtaa wa Kakojoe Kalale, sio Mchamba Wima nilikokutoa wewe. Sasa katika mtaa wetu huu kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi sana. Pia kuna watu tofauti tofauti. Ninachokuomba mimi, macho yako, masikio yako na moyo wako vyote uvielekezee kwangu mimi na sio kwa mtu yoyote yule. Ili uitunze ndoa yako ni lazima ufuate taratibu na kanuni za mumeo. Mimi sipendi wanawake wale ambao hawajielewi. Sipendi wanawake ambao mara wako rusha roho, mara maklabu, mara unawakuta sijui wanaenda kusasambua. Mimi hao wanawake kiukweli siwataki. Na ndio maana nikakuoa wewe, nikaja Zanzibar ili nikuoe wewe, kwa maana najua umelelewa katika maadili mazuri.
Sawa mume wangu, mimi kuhusu hilo labda nikuondoe shaka tu, kwa sababu mimi tangu nakuwa sijawahi kufanya mambo ya kigodoro na nini. Yaani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa mume wangu, mimi sipo hivyo.
Mashallah. Nashukuru sana mke wangu kwa kusikia maneno mazuri kutoka ndani ya moyo wako. Kawaida sisi watu wa pwani huwa tuna majina yale ya kuolea. Sasa nilisahau wakati na kuoa pale kuliweka hadharani jina ambalo mimi nimelichagua katika moyo wangu. Ila kwa sababu uko nyumbani hapa, leo nakuchagulia jina. Tayari?
Mimi nipo tayari na kusikiliza.
Kuanzia leo mke wangu nataka nikuite Kadogo. Tukitoka kwenye Nasra, sasa hivi nakuita Kadogo. Ningekuita Kadogo
Rebecca mume wangu.
Chechei.
Cheichei bahu.
Mashallah. Basi karibu ndani.
We Mama Hadija, Mama Mudi, we Tatu, Tatu Chenga. Hawa wanawake wakoja? Ukimwita jina lake, jina la watoto zake halitaki, eti paka uliite Chenga ndo linakubali. Huyu mwanamke wa design gani huyu? Kovyo.
Sasa unaongea ongea nini hapo peke yako?
Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Jambo la polisi.
So polisi tena limefanyaje? Maana mimi si nilishia kwa hapa nyumbani, unaniuliza tena ili iweje? Eh? Wewe si umekuja kututoa mwenyewe polisi, na alafu tena kingine umeahidi utalipa madeni ya watu yale niloshindwa mke wako, tena unaniuliza ya nini jamani?
Mimi nitaka nijue mahusiano yako wewe na baina ya Ngosha ni kuna nini kinaendelea?
Sasa hapo unachouliza kitu gani? Maana unajua kabisa kama yule Ngosha mimi mfanya biashara mwenzangu na tumekopa wote, kwa kuwa mimi mke wako superwoman, sitaki kujibweteka bweteka mfanya biashara hapa mjini. Kwa hiyo nikaenda kukopa. Sasa yale madeni kurejesha marejesho ya watu shida, ndio amenishinda, ndio tumekamatwa, tumechukuliwa, tumepelekwa polisi, na wewe mwenyewe umekuja kututoa eh? Na hela ya watu umesema wewe deni lote juu yako tukuachie mume wangu. Sasa hapo unachoniuza kitu gani usichokijua wewe hasa?
Yaani ni kuzunguka mbuyu. Ah. We yule ni mpenzi wako.
Lione. Kumbe unajua. Sasa unachoniuliza unaniuzia nini? Unachokitaka wewe nini? Una kipele, unawashwa wewe. Ukimshika pweza anateleza. Je, mimi utaniweza? Tatu Chenga utamuweza? Na kuuliza wewe bwana, utaniweza? Sasa sikia nikwambie. Kama wewe nilikukabidhi kijiji, mwenzio nimempa dunia nzima haitawale. Sasa mambo ya kunifuatilia fuatilia sitaki. Upo? Mimi mbona sifuatilii mambo yako tena, unikome lione nilivyochakaa midevu.
Ha!
Lione.
Wewe!
Toka.
Ha! Nyie. Asmani, jitulize usije ukaua mtu. Jitulize. Hey, hapa nimeoa, nimeolewa hapa. Eh? Naona kama vile nimeoa bomu. Yaani muda wote ninaweza nikabutuka. Ha! Nyie. Hawa wanawake hawa vipi hawa? Hao ndio kizazi cha nyoka. Ah, sikubali we. Yaani eti mimi oh, we kama kipele. Yaani mimi kipele ninakunwa. Tutawakuna kipele. Ah, haiwezekani. Ovyo.
Mambo.
Safi. Bora Tatu Chenga umekuja. Maana hapa nimekaa hapa, ninaona hapa watu wanaweza wakaniona hapa. Kwa hiyo sasa ninachokiomba, naomba dakika hizi mbili tu tuweze kuzungumuza, tuweze kuyamaliza.
Sasa wewe kinachokuogopesha hapo nini? Eh? Maana mume wangu kashajua kama mimi napenzika na wewe. Na akatulia tu, unaogopa watu. Achana na maneno ya watu. Kwanza hawezi kurudisha kwetu. Pili, hawezi kunipiga. Akitaka kunipiga namvulia nguo zote hizi. Naambia anipige sasa. Piga. Nipige, nipige, nipige. Piga. Haya nipige sasa. Nipige. We! Anatulia mwenyewe kama maji kwa mtungini.
Sasa Tatu Chenga, mimi mke wangu si wema, naogopa matatizo, naogopa na kwa mume wako. Unajua yule mume wako yule ni mtu wa pwani, naogopa sija kaniwekea yale manani ya hivi yale, nikawa nashindwa kutembea.
We, yani akutoe mshipa. Labda mimi nimekufa Tatu Chenga. Labda mimi sio Tatu Chenga. Yaani anaanzaje kutoa mshipa wewe? Eh? Mimi niwe nimekufa tena nimeoza. Ninavyokupenda Ngosha wangu. Afu akutoe mshipa. Anaanzia wapi kwa mfano?
Tatu Chenga, mi naomba mi na wewe tuachane, naomba tuachane kabisa, kwa sababu mimi mume wako haiwezekani ametulipia kule kituo cha polisi kwa sababu ya lile deni letu tulilokopa SACCOS kwa ajili ya biashara. Sasa wewe huoni kama kuna shida hapo?
We! Unaanzaje kuachana na mimi? Tangia dunia imeumbwa sijawahi kuachwa. Upo? Labda mimi sio Tatu Chenga. Nakwambia hivi, mimi shazo ya kuacha watu, sio mimi niachwe. Wewe si unaona mwenyewe mume wangu hawezi kuniacha. Ndio utaweza wewe? Yaani umekuja juzi tu, umenipa sukari nimeilamba imenogea, eti yo tuachane. Unaanza wapi? Ulitumwa? Uliandikiwa barua? Nilikuita, si ulikuja mwenyewe? Sasa hapa huwezi kuniacha.
Yaani huwezi kuniacha kabisa, ndo nishakwambia hivyo.
Sasa Tatu Chenga, zile dakika 2 zile mimi zimekwisha. Naogopa hapa macho ya watu yasije yakaniuona. Mimi na wewe tumeshaachana.
Hey! Tena hilo neno siliongee. Ngosha, we Ngosha. Jamani Ngosha, mimi ninavyokupenda unaniacha. Mimi sijawahi kuachwa. Yaani unijui umenichokoza. Yaani mcharuko wangu ule uchenga leo ndo nitakuonesha. Utarudi hapa mtakuja. Ngoja sasa.
Chei chei.
Cheche mabuba.
Naona umeniletea muhogo wa jang'ombe.
Huo muhogo wa jang'ombe na papa mke wangu. Unajua kipindi kile cha uchumba nilivyokuja nyumbani kwenu kanipikia muhogo na papa. Aisee, nimeumisi sana.
Kwa hiyo utafuta mwenyewe ili nije nikupikie eh.
Tena nimeutafuta kwa shida huo. Nimeutafuta huo. Yaani nimezunguka kama masoko sita, Tandika, Temeke, mpaka mwisho nimeenda kuupata Kisutu.
Na kweli huwa adimu. Ndio maana Bikidude aliimba, muhogo wa jang'ombe sijaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Mashallah. Unajua nini mke wangu? Yaani hiyo sauti yako tu. Yaani sauti yako inaingia katika viungo vyangu vya ndani ya mwili. Yaani vinagusana hivi viungo.
Samani. Mambo.
Poa Chechei.
Eh?
Chechei.
Ndo nini?
Salamu kama salamu nyingine.
We mgeni hapa?
Endi.
Unakaa?
Nakaa hapo nyuma mkiwa bwela.
Basi mimi ndo naitwa Mama Zoora. Katika huu mtaa wote kojua ukalale, mimi ndo mwalimu wao, mimi ndo kungu wao, mimi ndo somo wao. Upo? Kwa hiyo na wewe kwa kuwa ni mgeni, nikuandikishe tu kwenye kitabu changu.
Ah, sawa, nimekubali kujiunga kwenye kundi chenu.
Karibu. Sijui unaweza kanipa namba yako ya simu au andika ya kwangu.
Niandikia.
Hiyo ndo simu unaotumia? Andika tu, maana hiyo simu mimi kutumia hata siwezi. Ila kuhusu simu hata usijali, hizo simu za macho matatu utazipata nyingi, maana mtoto mdogo unavaa mishungi kama upoeda. Kwa hiyo nitakupigia, maana mimi mwenzio baikoko, tarumbeta, vigoma, kila kitu. Na uachiache kuvaa hayo madela.
Aya, asante.
Na asante, nitakupigia. Haya, vipi shoga yangu Tatu Chenga? Unajipia gani huko ulipotoka?
Shoga yangu nina jipi. Tena jipi yenyewe pambe. Kama unavyonijua shoga yangu. Yaani na udambu udambu huo shoga yangu. Yaani vile vitu vya viudambu udambu pambe.
Huu buyu gani maana naona huu buyu gani na mimi uniambie nianze kujilambalamba.
Shoga yangu. Si unakumbuka kipindi kile nilivyokamatwa na polisi kuhusiana na zile pesa tulizokopa na yule bwana yule mume wa mtu Bwana Ngosha. Si unakumbuka ukumbuke?
Nakumbuka.
Sasa si ndio ikapelekea mushkeli mpaka nikaja kuachika na Bwana Ngosha. Asumani ndo akaja kututoa pale polisi.
Najua. Na hiki kitongoji chote ukakojea ukalale. Kila mtu anaongea lake. Tatu Chenga kaachwa, mashauzi mengi amemzidi hadi kaachwa, mara sijui mume wa mtu kamwacha, maneno hivi shoga yangu. Haya imekuwaje?
Sasa hilo ndo swala lilonileta shoga yangu. Yule bwana amenirudia. Tena amenirudia kwa matashtishi yote na mimi nimemkubalia, nimemshika nganganga ile nimemdaka.
Upo shoga yangu, hafurukuti sasa hivi. Na mimi sitaki wala kumwachia aende kwa yule mwanamke wake. Mwanamke amekomaa, mwanamke mrefu, weupe tu ule unamstiri. Hajapinda sehemu yoyote, limekomaa, lipo refu refu hivi. Ngonjwa jamani, wanawake wengine wa ajabu.
Hey! Ah! Haya, watu wa mtaani unataka kuwafanyaje mwali wangu? Unataka kuwakomesha kwa lipi?
Sasa ndo nataka niwakomeshe hao vishashambe vishashuda. Niwache Kigoma, niwafunge midomo, midomo ibaki imeenda pembeni kama ina stroke. Wawe hata hawana la kuongea, alafu aje bwana Ngosha pale pale. Upo shoga yangu? Hajasema oh, nimemrejea Tatu Chenga mke wa mtu, na mimi tena najimwaya mwaya, najiachia shoga yangu. Hey!
Haya mwali wangu, iko Kigoma unafanyia wapi?
Hey. Hilo ndo swala la kuuliza na jibu lake linakuja kama ifuatavyo. Shoga yangu nafanyia pale pale, kwani maneno si walikuwa wanaongea pale nyumbani kwangu, mtaani kwangu pale pale walikuwa wananicheka. Sasa na mimi naenda kuwafunga midomo pale pale nyumba yangu ile, naita Kigoma dada, najidadavua kwa raha zangu.
Hapo mwali umenishinda tabia. Haya, unafanyia Kigoma nyumbani kwako, huyu yule mume umuogopi?
La, nimuogopeni? Anatishia nini yule alivyo? Kavaa nyago simanitishe mimi Tatu Chenga. Naogopa nini mpaka nimefikia umri huu? Niogope nini? Eh? Yupo tu pale kama kukwa kuchola, hawiki, hatagi wala donoi. Yule kwanza kama roboti langu tu. Naambia haya, cheza mziki, ganduka, ganda, linakaa. Lipo lipo, toto siliogopi mimi.
Hilo mwali wangu limeisha. Mimi ndo mama Zoholo mwenyewe. Kitongoji chote hiki kwa kojoa kulala, mimi wananijua mimi ni nani. Mimi ndo mwalimu mkuu, mimi ndo kungu, mimi ndo somo. Ndaye si ndo mwalimu msaidizi. Sasa unapata sababu ya nini? Wanafunzi wote taarifa wapate. Kijola nakata mwenyewe upo na tunaenda kulimwaga pale pale.
Hatari shoga yangu. Hey! Mume wa mtu mtamu.
Asa ukijua kumshikilia.
Mlango wa uani nani aliyefungua? Anachotafuta nini mpaka nyuma kuingia we? Ana aiba ya kike huyo, ana aiba ya kike huyo. Weka Kigoma kitam tam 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 takita, weka tena ubwabwa na mandondo chicha. Salama. Ah, nimefika hapa mimi namuulizia Suema. Majirani wameniambia sijui kaenda wapi huko, sijui kaenda kufanya nini huko.
Sema mwenyewe ndo mimi.
Ndo wewe? Haya, karibu.
Asante, mimi ndo ningetakiwa nikukaribishe.
Ai, usijali, kawaida tu.
Naomba nisubiri na kuja.
Haya haya haya. Ah, ibwani, huyu mtoto mbona mzuri kiasi hichi yani? Akija hapa nadhani ataniambia oh, Asmani, I love you nyanga nyanga. Mimi nikikuona nasikia pressure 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 ndogo ndogo na kubwa kubwa inayopanda na kushuka. Naomba usiondoke, I love you, I love to revolution. Weka Kigoma kitam tam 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 takita. Lete tena ubwabwa na mandondo chicha.
Samahani kwa kukuweka.
Ah, mimi hujaniweka wewe. Nimejiweka mwenyewe hapa. Ndio maana unaniona tu nimejiweka mwenyewe, nimetulia tuli.
Bila shaka wewe ni mume wake Tatu Chenga.
Mimi ndo mume wa Tatu Chenga. Tuna watoto hawa wawili. Wa kwanza Hadija, ni binti tu mkubwa tu hivi, ukimuona ni mkubwa tu kabisa yani. Wa pili anaitwa Mudi. Yeye ni kipaji chake mpira, waga akipigwa kona anatuliza anaeka hapa, halafu ana dribble tu kidogo, yani kidogo tu.
Mimi ni mke wa Ngosha.
We mke wa Ngosha we?
Ndiyo.
Hey, mbona Ngosha ana mwanamke mzuri kabisa hivi.
Ndo mimi hapa mke wake.
Hey, asante sana kukufahamu mke wa Ngosha. Hey, asante.
Na mimi sipendi tabia ya Ngosha kutembea na mke wako.
Hey. Yaani mke wangu anatembea na mume wako wewe?
Ndiyo, kwani una taarifa?
Ah, taarifa nasikia sikia tu kwa wambea shirikishi huko barabarani. Sasa nikopo siamini, kwako wewe ndio unaniaminisha sasa.
Hilo lipo na linasemwa mtaani huku kote.
Ngosha anatembea na mke wako. Na hapa walipo wana mpango wa kuleta Kigoma na kuja kuchezea nyumbani kwako.
Ngoma pale nyumbani kwangu.
Ndiyo. Ndiyo, nyumbani kwako wewe.
Ha! Hivi huyu mke wangu huyu anatafuta nini huyu? Eh? Hapa mimi nisije nikamwanzishia varangati kubwa ambalo alistahili hata kuliona. Yaani yule mwanamke sijui hata ana akili gani. Ana akili ndogo kabisa kama akili ya mchicha vile. Yaani ukiona pale haithaminiki, mpaka ukienda kwa daktari kule ndo unaambiwa kula mboga za majani, uongeze damu, utaongeza vitamini A, vitamini B. Ndo unajua thamani ya ile mboga. Yule mwanamke wa design gani yule? Mbona hataki kunisikia wala kunielewa? Hivi yule mke wangu ana akili kama za kwako?
Hapana, mimi sina akili kama za mke wako.
Sasa kwa nini mwanamke yule ana akili kama ile mbovu mbovu haieleweki, wakati watu wanasema kwamba wanawake wana akili moja tu? Sasa akija Ngosha hapa, mwambie amekuja Asmani Manamba, mume watatuchenga. Asije katika ile sherehe, akija mwambie asije kabisa katika ile sherehe. Akitia magutu, nitachomfanya mwenyewe utamuona anakuja hapa kama vile Kilimanjaro Road. Yaani utamuona yupo tofauti tofauti. Alafu mimi na wewe kama wale wakizidi kung'ang'aniana tunawaacha. Kama vipi tunaigeuza shilingi tu upande wa pili mpa inatulia. Au unasemaje?
Aka, mimi nampenda mme wangu na tumezaa naye watoto. Kwa hiyo wewe pambania ndoa yako na mimi nipambanie ndoa yangu.
Hi, kumbe dunia ya kisasa, kumbe kuna wanawake waelevu kidogo kuliko mke wangu. Yaani mke wangu sio mwelevu kabisa. Mimi nilitarajia wewe utanikumbatia sasa hivi, unipige mabusu mpaka nilewe, lakini mke wangu athamini kabisa ndoa yake. Sasa naenda kupambana.
Ona unaongea tena, unaongea tena. Nimekumbatilia uiweke moyoni, we nimekumbatilia uiweke moyoni. Ona unaongea tena, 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 unaongea tena. We nimekumbatilia uiweke moyoni.
Naona shoga yangu umetumbua macho mama Zaolo kama mjusi kabanona mlango.
Naona shoga zangu mmekuja kunichamba tena.
Naona vile ulivyozoea kuchamba watu wewe. Sasa na ukifuata unaona hivyo hivyo unachambwa.
Hey! Huku!
Yaani leo kitu kilichotuleta ni kitu special kabisa. Mama, fanya kazi yako.
Haya, nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia, Happy birthday, kazaliwa, happy birthday, mama Paulo kazaliwa, happy birthday. Haya, nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia, happy birthday, mama Paulo kazaliwa, happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Nasra, kitu gani hichi ambacho ninachokifanya?
Nisamehe mume wangu.
Mchamba wima ukuwa hivyo? Nasra, unanizalilisha. Mara ngapi nimekukataza kuhusu hili kundi?
Jamani mume wangu.
Wewe Nasa, rudi bwana kwa mume gani huyo?
Shoga yangu njoo! Njoo! Shoga yangu vipi na wewe?
Karata sintoumpa. Can you shuruja? Only back. Mimi sina neno na mke wangu. Kichapwe baba.
Weka weka. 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 Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake. Aya, mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha nafanya yake mwache. Mwacha.
Shetani mpe chano chake, atafurahika na kurukaruka. Aha, aha, aha. Shetani mnyime chano chake, atakasirika na kurukaruka. Aha, aha, aha. Shetani mpe chano chake, atafurahika na kurukaruka. Aha, aha, aha.
Mume wangu, ina maana nimekukaraisha kiasi hicho mpaka unaniimbia nyimbo hizo za shetani shetani kweli?
Nitafutie basi nyimbo ya kuimba. Hivi unadhani wewe ulivyokaa hapo mimi nafurahika sana eh? Yaani ungejua unavonichefua wala usingotaka kuongea na mimi. Mimi wa kulala mzungu wa nne hali ya kuwa nina mke. Mimi nimekuwa bachelor.
Msamehe mume wangu. Msamehe mwenzio, nimeghafirika kidogo. Shetani amenipitia mume wangu, mimi wala sipo hivyo mume wangu, mimi nisamehe. Lakini yule dada Tuchenga mimi ndo amekuja akaniambia kwamba mimi nisipohudhuria tu kwenye ile sherehe, mimi nikipata na shida hawatonisaidia mume wangu. Ila mimi nisamehe, sitarudia tena mume wangu.
Kweli wanawake mna akili za kuku kweli nyinyi. Yaani wewe siku ya kwanza kabisa nafika hapa, kabla ya kuingia ndani nilikwambia sihitaji marafiki wa mtaa huu. Sihitaji ujishughulishe na yale mambo ya kipuuzi. Lakini sijui nani anakuja na kushawishi alafu wewe unaingia. Hivi unajua kwa nini huu mtaa unaitwa Kakojoe Kalale?
Hapana.
Na unajua wale akina Tatu Chenga, unajua kwa nini kundi lao linaitwaje?
Hapana.
Wale wanaitwa simamia kucha. Sasa binadamu gani huyo anasimamia kucha kama sio mashetani? Ina maana wewe umeenda kujiunga katika kundi la mashetani.
Hapana mume wangu, mimi sitarejea tena. Mwenyezi Mungu kwanza akasema samehe 7 mara 70, lakini mimi sitarejea tena mume wangu, na kuomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe, lakini nitakupatia adhabu kidogo. Kuna unga wa muogo nimenunua kwa Mpemba Mkuzugu pale. Sasa nahitaji unisongee ugali wa muogo leo, na utaka uwe wa moto moto. Alafu wale samaki wa bichi nataka uwakatie katie embe na ndimu tu. Yaani usiongeze kitu chochote. Nataka ule mchuzi uwe wa chukuchuku. Hapo ndo nitakuwa nimeridhika.
Una lolote, mimi najua tu napenda mapishi yangu. Chei chei.
Cheche mahabuba.
Subiri dakika 0 tu nakupikia.
Nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu mimi?
Nifanyeje ndugu zangu?
Nama nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu?
Nifanyeje ndugu zangu?
Nama nifanyeje ndugu zangu ili niwe sawa na wenzangu? Nama nifanyeje
Wawe wameelewa. Uongo?
Kweli.
Jambo lilikuwa dogo, mtaa mzima kwa kuja kulala, hoka achika, mara sijui nini. Leo jambo ndo kama hili. Tatu Chenga, naomba uje uambie nini kinachoendelea.
Ehe. Watu wa mtaa huu mlitamba sana kwa midomo yenu. Oh, Tatu Chenga kaachika. Oh, sijui afai, sijui anaongea sana, sijui mcharuko. Ucharuko ndo jadi yangu. Mpo. Kwanza sikilizeni nikwambieni. Hivi kwa mnavyoniona mimi naweza nikaachwa, eh? Huyo Asumani tena anapata shida. Niangalieni vizuri. Naweza nikaachwa, eh? Mimi sio type yenu babu. Mnikome sasa leo nimekuja kuwafunga vidomo vyenu. Sasa bwana Ngosha, njoo wasibitishie mimi ni nani kwako. Uongee kwa mdomo wako wewe mwenyewe.
Huku!
Sasa tumsikie jamani bwana Ngosha, ana yapi yaliyojiri, ana yapi ya kutueleza. Karibu baba.
Hey, tupe.
Kama mlivyokuwa mnasema sema hapa mtaani, mimi mke wa mtu siwezi kumwacha, ninampenda na yeye hawezi kuniacha, ananipenda. Kwa hiyo kama kwake yeye ni mke, mimi kwangu ni bebi wangu.
Piga kelele kwa bebi wake.
Tulia. Tulia.
Samahani, samahani Asma, usiniharibie shughuli.
Samani kitu gani? Shughuli.
Tena samahani Asma. Pumu kapumulie chooni naanza kuingia mdomoni we babu. Umesikia? Nilikuita, si ulisema unaondoka? Mbona mpaka sasa hivi upo? Sogea huko mpenzi wangu asija kakuumiza. Wewe umekuja na iko kipanga chako unataka kunipiga? Ah, nipige. Piga sasa kama mwanaume wewe kweli. Piga. Nipige. Haya piga, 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 piga.
Najihisi kama machete. Thomas, piga ngoma.
Unifanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Jamani, fanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Baba, nifanyeje ndugu zangu ili niwe sasa na wenzangu? Haya, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela, vua dela. Haya, wapi, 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 wapi? Haya, wapi, wapi, wapi? Haya, mwacha na fanya yake mwache, mwacha na fanya yake mwache, mwacha na fanya yake mwache, mwacha na fanya.
Unanisukuma? Unanisukuma? Nitakupiga ndugu zako ashangae umedondokewa na ukuta au umegongwa na treni.
Ha. Subutu, unanitizama kwa wasiwasi eh? Unaniangalia kwa wasiwasi. Aya, ushanitoa kwenye vaibu zangu, unasemaje au unaamua vipi labda?
Yaani Nasra wewe leo unanishikia mimi kiuno, unanikoromea, unaniletea mimi mashauzi. Yaani mimi nakuacha unaenda kule, unaenda kumenganuka manganuka na wanaume, alafu bado nakuangalia leo unaniletea kibesi, si ndio?
Ha.
Sasa mimi ninachokwambia sasa, nakupa talaka tatu.
Yaani sikiliza, hizo talaka tatu andika hizi nne, na kwenye msiba siji upo baba.
Eh? Ni akili yako, ni wewe Nasra kadogodogo kale ambako nakajua mimi, au kuna mtu mwingine ameingia katika mwili wako?
Ndo mimi Nasra. Yaani mwenyewe ulikuwa unanitaka dogodogo. Kwanza uliuziwa mbuzi kwenye gunia. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi hapa da nimekanyaga kabla yako. Yaani mimi mwenzio nimekaa Manzese pale Midizini, unapajua? Nimekaa Kwa Azizi Ali Mbagala hiyo, Temeke nzima nani asonjua? Na kuhusu ile lafuzi sio unaongea, Mabuba sijui nani mume wangu, nilikuwa nakuigizia tu. Kwanza nilikuwa nasoma mazingira.
Ha?
Sema lingine.
Hapo kweli. Yaani hapo umenishinda sasa tabia. Basi sawa. Kama ndo umeamua hivyo na umeamua kuvaa joho hilo, haina shida. Kachukue kilicho chako, rudi nyumbani kwenu.
Lete babu, unadhani mimi unaniogopesha?
Nasra. Nasra mke wangu ambaye ulinionyesha mapenzi ya dhati na upole wako. Leo umeamua kutoa makucha yako. Yaani tunagombana kisa ngoma tu. Si ungeniambia nikuletee redio kubwa au nikuwekee ngoma ukacheza? Leo unanitolea mimi kibesi, unanitolea jeuri. Umesahau kama nimekutoa kwenu mchamba wima, mabonde ya mpunga, yani kama mpunga hujapandwa kwenu wewe huli. Leo eti unakuja kushawishika na wanawake wa mtaa huu. Nimeshakwambia hapa kakojoe ukalale. Lakini leo hii unanidharau mimi. Sawa. Kweli nimeamini. Watu kila siku anasema wanawake mwalimu wao kipofu. Leo nimeamini kwamba wewe kweli mwalimu wako kipofu. Sasa nisikilize we msungo, mwali usiosikia la mkuu. Sasa hivi hakuna boti yoyote ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo cha kukusaidia tu, ngoja nikupeleke kwa mjomba wako, kwa sababu niliambiwa nikikushindwa nikupeleke kwa mjomba wako. Huko huko tutaenda kumalizana. Twende.
Unadhani kwa mjomba ndo unapaogopa? Yaani ngoja nikwambie kitu. Unanipeleka kwa mjomba lakini kesho nipo hapa hapa kwenye kitongoji chenu.
Wapi hapa? Mjomba, ujio wangu nina machache nataka nikwambie. Umeona hiyo Pemba begi?
Nimeiona, lakini bado sijajua unataka kusema nini.
Hiyo Pemba begi ndio mzigo pekee ambao ametoka nao mke wangu kutoka nyumbani kwao Pemba huko Zanzibar. Pia ndio mzigo pekee uliotoka nyumbani kwangu na kuja nao hapa. Kiukweli mjomba, Kadogo amenishinda tabia. Yaani amenishinda kabisa. Vile ambavyo alivyo ni tofauti na sasa hivi alivyo.
Hebu samahani. Unamuita Kadogo. Ili jina Kadogo limeanza lini? Mimi najua huyu anaitwa Nasra.
Mimi mwenyewe mjomba namshangaa, ananitamika dogoo. Ningekuwa kadogo angenioa.
Nitakupasua. Nitakupasua mbele ya mjomba hapa. Usizani kama nakuogopa. Unaona alivyokuwa mchafu wa tabia?
Haya matatizo mengine mnajitakiaga wenyewe.
Kuhusu jina mjomba, bila shaka unajua asili yetu watu wa pwani. Mara nyingi unapooa unaamua kumwita mkeo jina lengine unalolipenda wewe. Kwa hiyo na mimi nimefanya hivyo. Nikaamua kumwita Kadogo mke wangu kwa sababu ndo jina ambalo nimelipenda. Sasa mjomba, Kadogo amekuwa si mtu msikivu kwangu. Amekuwa tofauti sana. Pale mtaani kwangu kuna kikundi cha madada kinaitwa Simamia Kucha. Nasra siku hizi ndio marafiki zake na ndio washirika wenzake. Wewe madada kila siku anaenda kusasambua, mara shughuli hii, mara ngoma hizi. Huyu ndo amekuwa marafiki zake, kitu ambacho mimi nilivyofika tu nilimfunza kila kitu. Nilimwambia kwamba asishirikiane na wale watu, lile ni kundi la mashetani. Lakini yeye ndo amekuwa hasikii, haelewi. Hivi hapa ninavyokuambia, huyu Nasra nimeenda kumtoa huko akiwa anasasambua mbele za wanaume. Mimi napata aibu, naumia. Anaenda kunyambuka mbele za wanaume. Ana manganuka manganuka.
Yaani anakata viuno kiasi ya kwamba hata chumbani kwangu hakati hivyo viuno. Sasa uoni kama hayo matatizo?
Nasra, haya anayoyasema mumeo ni ya kweli?
Ndiyo mjomba, ya kweli. Na mimi kuhusu swala la vigodoro mimi siwezi kuacha kabisa, kwa sababu ndo starehe yangu. Kwa hiyo kama yeye hawezi, anipe talaka yangu tumalizane.
Umemwona eh? Yaani amekuwa mchafu wa tabia, mchafu wa kauli, pia mchafu wa vitendo. Sasa kuna faida gani ya kuishi na mwanamke design hiyo? Mimi sikufunzwa hivyo. Nimefunzwa katika misingi mizuri na nimehitajika nioe mke mwenye misingi mizuri. Sasa leo imefikia hivi. Kama anataka talaka basi nitampa. Kuanzia leo Nasra sio mke wangu, talaka tatu nimemwacha. Na kama itahitajika karatasi basi mimi nitaleta, lakini kwanza nimekuja kuthibitisha kwako, wewe ndio shahidi wa kwanza mjomba, nimemwacha mke wangu Nasra. Na ninafanya uungwana na ubinadamu. Hizi fedha ni za nauli. Asanteni.
Mjomba, leta hizo hela.
Ndio unataka kuondoka sasa hivi tena?
Leta. Hii 20,000 itakupoza kwanza. Hii 10,000 acha mimi nikaanzie maisha.
Sasa Nasra, wewe hapa kwangu utakaa wapi? Mimi nyumba yote nimeshapangisha, vyumba vyote vimeshajaa. Utakaa wapi mjomba wangu?
Yaani mjomba, kuhusu sehemu ya kulala mimi na ujanja huu mjini kote hapa mimi nikose sehemu ya kulala kweli? Yaani hilo lisikupe tabu kabisa na usiwe na wasiwasi. Hilo niachie mimi. Ananitishia mimi nyau.
Vipi bwana Mbwela bwana? Eh? Maana nilikopo nishazoea kufika hapa tena nasikia vyombo mara vinagongana gongana. Eh? Mara kidogo nasikia sauti ile unaosema wewe mwenyewe sijui sauti nzuri nzuri, mara kidogo nasikia oh, mara umeitwa majina mazuri mazuri, oh sijui baby vipi tena? Shemeji yuko wapi?
We nengeneka tu. Napanga humo ndani humo. Nitakutimua na mipanga sasa hivi. Alafu mbona umtaa wenu huu kakojoe kalale, mbona unaambea ambea sana?
Ah! Wewe hujui? Siku hizi watu wa Mbeya sio wa Mbeya. Ila mijitu sio ya Mbeya siku hizi ndio mimbea.
Mi mke wangu nimemwacha. Nimemwacha talaka tatu. Si ndio mlivyokuwa mkitaka? Nimemwacha talaka tatu. Haya, sema lengine.
Wewe bwana, si ndio ulikuwa unajisifu? Oh, nimepata kadogodogo na kila kwa chumvi, sijui nimepata sauti nzuri, sauti ya kasuku. Leo vipi? Imekuwa sauti ya shubiri.
Alafu ujue wewe usinitibue. Alafu mkeo ndo kampoteza mke wangu ujue. Mkeo amekuja kuja hapa anakuja kujitia urafiki na mke wangu ili ampotoshe. Kwa hiyo hata wewe una makosa pia, ukumfunza mkeo. Kwa hiyo mkeo amekuwa kishankube wa kuharibu haribu wake za watu hapa.
Ngoja sasa nikwambie. Hivi unavyoniona mimi natamani niwe kama mjumbe wa nyumba kumi tena. Nipo nachunguza mambo ya watu, leo yule kala nini, yule kule leo kwa nini amshinda njaa, yule kule. Hao ndio mambo yao ujumbe. Ujumbe ni umbea. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa ninachotaka nikwambie, mke wako kama ulitarajia kaondoka, hajaondoka. Yupo katika kitongoji hiki hiki cha Kojoe Ukalale.
Ah, wewe hebu acha kunidanganya bwana. Mimi nimemtoa, nimempeleka kwa mjomba wake. Na huko ndiko ambako nilikompa talaka tatu. Mjomba wake amesema atamsafirisha. Sasa leo unaambia yuko hapa hapa anafanya nini?
Hii, acha kulaza akili bwana Mbwela. Yule pale yupo kwa mama Zahoro. Na hivi ninavyotaka kuambia, Mama Zahoro yule, nimefika pale kwa Mama Zahoro, nimemkuta tena katandaza miguu namna hii. Miguu kope, katulia. Hivi leo hii usiku wa leo wana sherehe. Wameandaa bonge la sherehe. Na kuambia mwenyewe anakuambia kwamba nimeachwa na mme wangu Na stress. Leo ni siku ya kutoa na stress hivyo ninavyokuambia. Hivyo hapo tunatakiwa, nimekuja kwamba kukupa mwaliko. Unakaribishwa uende pale kwa mtoe stress.
Changanya.
We vipi we? Sisi wenzako tuna miaka. Nipo na mke wangu utatuchenga. Tunakata miaka tu saizi tunakaribia kupata wajukuu. Ye mwache akacheze za kwake huko, sijui ngoma nini amwagelazi, mimi akija aka ninachotaka napewa. Unaambiwa na haya mapenzi kirogo urogwe bwana. Ukisharogwa tena we unampa hela kabisa, mke wangu shika mke wangu, hela hii nenda kaniroge kaniweke kwenye chupa, kila ninavyoruka namna hii sipatie chupa, ili mradi nitulie tulie hivi mimi nimetulizwa. We siku mbili tatu tu eti oh, chukua talaka yako tena tatu. Ah. Ovyo ili nalo zunde nini?
Nimesha kusahau, nakumbuka tunako jina. Akakadagea aka napikia na kaugali laini. Pembeni mlenda, mi ndo mama Zaoro bwana. Mtaa mzima ukakojoa ukalale wananijua. Mi ndo mama la mama.
Mama Zaoro, huu ujio ni kwa ajili yako. Unajua hivyo vitu ambavyo unavyovifanya unavifanya vitu kwa utashi wako. Lakini asilimia kubwa ya watu wote hapa mtaani tayari wameshakuchoka. Wanashindwa kukwambia, lakini mimi leo nakuja kukwambia hivi ambavyo unavyovifanya sio vitu vizuri, vitakuletea matatizo baadaye.
Mungu unipe nini mie? Haya mapema yote kuja kunitilia mkosi nyumbani kwangu vipi?
Nakuletea mkosi. Yaani wewe umemchukua mke wangu unaishi naye ndani. Wewe unajua mimi nimemuoa kwa gharama gani yule? Unajua nimemtoa wapi? Yaani unamchukua tu mwanamke alafu unakaa naye ndani. Unategemea nini?
Mkeo? Mkeo yupi? Mkeo talaka yako. Taraka tatu babu, mkeo tena.
Talaka tatu wewe uliziona? Wewe ndio ulikuwa shahidi? Au wewe ulikuwepo siku ambayo mimi namuoa na siku ambayo nimemwacha? Amekuja na talaka hapa? Wakati namuoa mchamba wima wewe haukuwepo. Na wakati yule mwanamke namtunza wewe haukuwepo. Wewe unajua mimi nimeumia kiasi gani kutafuta mahari mpaka namuoa yule mwanamke? Sasa nina uwezo wa kukubutua, nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Kitu kimoja tu ambacho mimi nashindwa, kwa sababu sheria imeegemea sana kwa wanawake. Lakini tutakutana mahakamani.
Nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o. Oh, nimekuja kutembea mama o, sijaupata umbea mama o.
Shoga yangu hongera kwa kuwahi. Hey! Mwali wangu! Mbona kitu iko? Umeona mtoto? Hapa ndo kwa mwalimu mkuu. Ukija umefuba mtoto kamzungu upo. Hey, mpe yake huyo.
Haya bwana, wewe kilichokuleta kitu gani? Au ndio umeleta hayo makaratasi tena?
Wewe uko hapa unapata faida gani hapa? Yaani unaniacha mimi kwa sababu ya huyu mwanamke?
Hey, pole baba, wewe ndio ushankosa tena. Yaani kwa taarifa yako hapa leo ndo nafanya usiku wa kuondoa stress. Usiku wa kuondoka kwenye himaya yako. Upo baba? Yaani hapo ishakula kwako. Zaolo, lete mambo.
Tatu Chenga, fanya kazi yako mwali wangu, upo kwenda kufagia uwanja mtaani.
Wa faida. Faida, naomba unipigie nyimbo maalum kwa ajili ya Nasa Kadogo, mtu mwenye udogo wake mjini lakini mtamu. Wewe
Wewe.
We sina